Tunakaribia kutimiza mwaka mmoja wa uongozi wetu, mimi na wewe. Lakini mimi kama mwenyekiti wa wilaya nilitembelea kata mbalimbali ili kujua mazingira ya kata hizo, lakini kukagua suala la ilani, lakini kufanya kazi ya kujenga na chama chetu kukiimarisha. Lakini miongoni mwa kata nilizotembelea ambazo zinafanya kazi ya chama iliyotukuka na zinaonekana, Mchikichini ni mojawapo. Kwa hiyo nikaona ni vyema nitamke mbele yako katika kata zako 102 kama sitakosea za mkoa wa Dar es Salaam, Mchikichini ni miongoni mwa kata ambazo zinafanya kazi ya chama na toka viongozi wao wachaguliwe hawajalala. Kwa hiyo nipende niwapongeze mbele yako na niwashukuru sana kwa kujenga taswira nzima ya jimbo la Ilala. Na ningeomba kata zingine zige mfano kama kata Mchikichini kwa mambo wanayofanya kujenga chama. Basi kwa kuwa wewe ndio mgeni rasmi na una majukumu mengine ya kichama na kifamilia, nichukue nafasi hii kukukaribisha katika hadhara hii ili uzungumze au ufanye kazi iliyokusudiwa ulioandaliwa na wana Mchikichini. Karibu sana mwenyekiti wa mkoa.
Na niwahakikishie kama kuna lolote halijakamilika, mwambieni Mheshimiwa mbunge, tutashirikiana ili tukifika mwakani kwa kiasi kikubwa kero nyingi tuwe tumeziondoa. Na mimi nataka niwahakikishie tunaye rais shupavu, rais mchapakazi, rais mwenye uchungu na nchi yake. Nyote mashahidi, alikuwa kwenye ziara mikoa ya Kusini, mmeona kila alipofika akafungua mradi wa mabilioni, mradi wa matrilioni. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote lisiwakere rohoni, fikisheni malalamiko kwenye chama, fikisheni kwa mbunge. Mna bahati mbunge wenu naibu spika, sijui mnajua manake au wengine hamjui tu, mnasema naibu spika, naibu spika. Mimi nimekaa bungeni miaka 10, najua mtu akiitwa spika manake nini, akiitwa naibu spika manake nini. Kwa hiyo mtumieni mbunge wenu. Wabunge kazi yake ni kuwatuma. Ukimwacha mbunge kama kumtuma hatakaa, lakini mkimtuma mbunge hatatumika. Kwa hiyo mtumieni mbunge wenu. Mbunge wenu rafiki wa mawaziri wote ndani ya bunge. Mbunge wenu rafiki wa watendaji wakuu wote kwenye nchi. Mnataka nini tena? Mnataka nini? Ibaki nongwa tu ya kibinadamu. Kama mna chuki binafsi mnafanya, lakini mkirudi kwenye kazi mnamtumia mbunge wenu afanye kazi. Na kweli Ilala inapendeza. Natembea mitaa mjini kule, mimi nakula kababu kule mjini, nanyoa kule mjini, barabara zote zina rami. Nimeambiwa huku tuna shida barabara, ndio eh? Tuna shida barabara. Na shida ya nini? Barabara na nini? Barabara na maji. Maji ya darasa huko hayafiki, mheshimiwa mbunge. Yana shida. Shida gani niambieni? Malipo ya Jangwani yanakuja. Pesa ziko tayari. Kuna mambo madogo madogo yanarekebishwa na kuna watu wa vishoka nao wameingilia katikati, lakini malipo Jangwani yako tayari. Na tuna mradi ule wa DMDP na Jangwani tuna barabara sio chini ya 2 eh? Kwa hiyo tunajenga barabara za rami Jangwani 2. Kwa hiyo hatuna haja kuwa na hofu. Hatuna haja kuwa na hofu. Maji mlikuwa mna maana gani? Maji ya kunywa kwenye mabomba? Maji hakuna shida. Kama kuna shida mtuambie, msiweke rohoni ikawaumiza. Wote wazoefu. Nini? Mfereji ya Jangwani upo katika mradi wa DMDP. Ikifika mwakani mwezi kama huu Jangwani hapa magreda anahangaika tu. Mifereji inajengwa, hiyo Jangwani yetu imo kwenye mradi.
Kwa hiyo hatuna haja kuwa na wasiwasi. Na mikopo yenu ile ya vikundi, kina mama, vijana inarekebishwa. Kwa sababu mara ya kwanza zilikuwa zinatolewa, nyingine hazifahamiki zinakwenda wapi na hazirudi. Kwa hiyo inarekebishwa, muda si mrefu mikopo itaanza kutolewa vizuri, ila mjipange. UWT mwenyekiti yuko wapi? Ujipange, vikundi vyako vinapata mikopo? Wanapata. Tabu kurudisha. Sasa mjipange, safari hii nafikiri tutatumia mabenki. Kwa hiyo mtakopa kwenye benki, mtarudisha kwenye benki. Yako matatizo pale ofisini, tatizo kubwa nalolipata, watu wamewapa watu hati zao, wamekopea. Mtu kakopa milioni 200, yeye kampa milioni 20. Yule mtu kapotea, nyumba imeuzwa, unarudi kwa mwenyekiti wa chama. Yako matatizo mengine, mimi sina jinsi ya kukusaidia. Mwenyewe umetoa hati yako, na kibaya zaidi mkeo hajui. Mlielewana, ukampa, ukachukua milioni 20. Ndo mashida hayo tunakutana nayo. Mtu anakuja, mwenyekiti, nyumba yangu inataka kuuzwa. Imekuwaje? Nilimpa zungu hati yangu, kaenda kukopea, hajarudisha hela, sasa nyumba inataka kuuzwa. Kwa hiyo sijui tufanyeje, tutoe hata elimu juu ya hilo. Hilo si mtu mwenyewe unatakiwa ujue unampaje mtu hati yako. Hati yako ndo uhai, wewe na watoto wako na familia yako. Kwa hiyo mikopo, mama hapo uwapange sasa vizuri na uhakikishe hakuna upendeleo. Upeleke kina mama wa kata hii, usipeleke wa kata nyingine. Wakata nyingine watachukua kwenye kata zao, na vijana hivyo hivyo. Mwenyekiti wa vijana hivyo, mlipata mikopo, wanarejesha, wasimamieni, ndo kazi yenu. Tuliomba uongozi wenyewe, na kiongozi kazi yako kuongoza. Kwa hiyo hii ni kazi yako, kazi yenu, msilalamike. Wasimamieni wapate mikopo, mwasimamie warudishe mikopo ili wachukue watu wengine. Tatizo la hiyo kituo cha afya tunalijua. Tumetumia hapo, serikali tumewekeza bilioni 5.1. Mwenyekiti kidogo aliteleza, si sawa? Bilioni 5.1, lakini litakwisha na kituo chetu kitakwisha kwa wakati. Mimi nachotaka kuwaachia tu, naijua kata yetu iko vizuri. Kaongea kitu kizuri sana, anasema mpango kazi wa 24 25 tumeshaanza. Kwa hiyo jipangeni kwa mwakani. Na mimi ninachotaka kusema mwenyekiti, tunajipangaje? Hatutaki uchaguzi wa mwakani kwetu uwe na shida. Tunataka tushinde asubuhi. Tunashindaje? Si yale maneno ya zamani tunasema unashindaje, unashinda hivi hivi. Unakuaje unashinda hivi hivi? Tunashinda kwa kuchagua makandidate wazuri. Basi. Mtanielewa mwenyekiti katibu? Tukichagua wagombea wazuri tutashinda. Wagombea wazuri wale wenye viti waliofanya vizuri warudisheni. Wenye viti waliofanya vibaya msiwarudishe. Mkiwarudisha tutagombana. Umeelewa mwenyekiti? Katibu, mwenezi, umenisikia? Rudisheni wenye viti waliofanya vizuri. Wenye viti wenye migogoro, kuna maeneo kiwanja cha mtu kimeuzwa kwa watu watano. Huyo mwenyekiti anafaa? Msiturudishie hao. Msirudishe mwenyekiti ana madeni kupita kiasi. Tunaelewana? Kwa sababu mkileta juu tutawakata, alafu mtalalamika, lakini tuliwaahidi. Kwa mimi hayo ndo maneno yangu. Nawashukuru sana, nawatakia kikao chema. Na Mungu atujalie mwenyekiti, tukijipanga vizuri. Mimi nina uhakika kabisa mkoani tumejipanga vizuri, uchaguzi wa mwakani tutashinda, tutafanya vizuri sana. Na 2025 nina uhakika tutafanya vizuri zaidi. Kwa sababu wanaofanya vizuri sasa hivi tunaona jamani. Madiwani wetu wazuri si tunaona? Wabunge wetu wazuri si tunaona? Mwakani tutafanya vizuri. Candidate wazuri. Tukichagua watu wazuri tutafanya vizuri. Na mimi nataka mwakani na mwaka kesho kutwa Dar es Salaam Tuongoze kwenye nchi yetu kwa ushindi mzuri wa kishindo. Tumesema Mama Samia mitano tena, basi Dar es Salaam kura zake ziwe akizisikia anacheka, anafurahi kupita kiasi. CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Zungu oye! Mheshimiwa Diwani oye! Asante sana.
Kwenye kata ya Mchikichini, na hii ndio kata yangu ambayo siasa nimeanzia kata hii toka udiwani na mpaka katika hatua hizi. Kikao cha leo hapa kilikuwa ni kikao cha halmashauri kuu ya kata, na kama unavyoona tulimwalika mgeni rasmi mwenyekiti wetu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wetu wa wilaya ndugu Side na ndugu Mtemvu mwenyekiti wa mkoa, pamoja na halmashauri hii. Vile vile mheshimiwa wetu wa mkoa amepata fursa kugawa kadi takriban 200 kwa wajumbe 500, kwa niaba tumewapa 200 na wengine watapewa kwa siku za mbele. Hii inaonyesha wananchi wengi wana mapenzi na Chama cha Mapinduzi. Wananchi hawa wanatambua umuhimu wa chama hichi, ni chama cha wanyonge. Wanatambua jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, namna anavyotupeleka na namna anavyotaka taifa letu liwe huko mbele ya safari. Mabadiliko haya serikali na taasisi mbalimbali yanafanya ni kuendeleza kuboresha huduma za wananchi. Liko changamoto za umeme kutokana na mambo mengi sana ya kimazingira, na yeye sasa anayafanyia kazi. Kwa mimi tumefurahi sana kikao hichi kuingiza wanachama kuwa na imani, na lengo letu kubwa sisi ni kufanya kazi ya chama nje ya chama, ndani ya umma, ili wananchi wajue mambo anayofanya rais, watambue mambo anayofanya rais. Vyama vingine ukiwa kazi yao wao kutoa kashfa na kutukana, tunaachia wao na mambo hayo. Sisi tunaendelea kujipiga kwa wananchi, tunaendelea kujikusanya kwa wananchi, na wananchi wana imani kabisa kwa chama hichi ndio chama kitawakomboa na kitawavusha kwenye matatizo.
Nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu spika pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumejipanga vizuri katika masuala ya mfereji. Kuna malipo ya TAMISEMI ambayo yanakuja kwa kuwalipa wananchi wa maeneo ya Jangwani na Msimbazi Bondeni na hususan pia Ilala Kota. Kwa hiyo wananchi wale watakapokuwa wameondoka, kwa hiyo kuna mradi mkubwa ambao unafanyika na serikali kuboresha maeneo yale ya Jangwani na sehemu zingine. Lakini vile vile kulikuwa kuna changamoto ya kituo cha afya ambayo nayo tayari Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutuletea kituo cha afya chenye thamani ya bilioni 5.3. Na kuna vitu vingine pia, kuna madarasa tumepata, kuna barabara za lami zimekuja, kuna soko la Karume litajengwa la kisasa, na kuna maabara katika shule zetu, kuna vivuko, kuna vitu vingi ambavyo vinakuja na vimeshaanza vingine kutekelezwa. Kwa hiyo yote haya yanafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini nitoe pongezi za dhati kabisa kwamba mheshimiwa mbunge wetu amekuwa bega kwa bega na sisi wanamchikichini, amekuwa bega kwa bega kuhakikisha maendeleo yote Mchikichini yanasimamiwa na yanapatikana kwa haraka iwezekanavyo.
Huwezi ukaitamka. Awali ya yote, naanza kumshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea miradi mbalimbali, lakini vile vile tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa huruma zake ametuletea fedha nyingi tu kwa ajili ya kutekeleza miradi mingi. Changamoto katika hali hiyo haiwezi kukosa kutokea kwa sababu ndio swala la ambalo tumewekwa si viongozi kutatua changamoto. Changamoto kubwa kama ulivyosema ni hii ya ulipaji fidia ya wananchi wa mabondeni. Fidia tayari iko katika process, watendaji wa kata washaanza saini hizo fomu zao za watu ambao wanahusika kulipwa, na sasa hivi zishatoka kwa mkuu wa wilaya zinaelekea kwa mkuu wa mkoa, zinaelekea kwa mthamini mkuu wa serikali ili waweze kulipwa. Nadhani mpaka mwezi wa 10 watakuwa tayari wameshapata pesa zao. Lakini miradi mingine ambayo kata Jangwani tumepata ni mradi wa barabara mbili, barabara ya Nyati ambayo inaendelea kujengwa kwa malipo ya halmashauri ya jiji, vile vile ni barabara ya Rufiji ambazo zote ni kwa jumla ni 1.8 bilioni ambazo tayari hela zimeshaanza kutoka na ujenzi unaendelea. Lakini vile vile tumepata pesa za kujenga shule ya sekondari ya Mnazi Mmoja ambaye ina gharama ya shilingi bilioni 1.8, shilingi bilioni 1 na milioni 800.
Ambayo ujenzi wake nayo unaendelea. Lakini vivyo tulipata pesa kama milioni 45 kwa ajili ya ukarabati wa vyoo vya shule ya sekondari ya shule ya primary Mnazi Mmoja. Lakini vivyo tulipata shilingi milioni 45 zingine kwa ajili ya ukarabati wa shule ya Mnazi Mmoja ambaye ni kongwe. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia tunamshukuru mbunge wetu hasa kwa ufuatiliaji. Mbunge wetu ni mfuatiliaji na ukimwambia shida yako hawezi kuidharau. Lakini tunakishukuru Chama cha Mapinduzi kuanzia wilaya, kuanzia kata yenyewe ambayo inasimamia vizuri utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na wilaya wanasimamia vizuri ili ilani ya uchaguzi ifuatilie kama ilivyotakiwa. Lakini na hivi kama ulivyoona ndugu yetu Abasi Mtemvu ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam ameweza kutusapoti katika kila kata kwa ajili ya kuhakikisha yale kero za wananchi zinatatuliwa. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Jina langu naitwa Zakaria Mwinjuma Digosi, diwani wa kata ya Jangwani.